Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu pendwa za Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa tukienda kuiongelea Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ama wanapokea mishahara mizuri, na mishahara hii inawafanya wachezaji hawa kuwa matajiri na kuishi kifahari pamoja na familia zao. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kupitia wawekezaji ambao wanawekeza katika timu hizi, wamefanya jambo la maana kuwalipa vizuri wachezaji hawa, na inayowafanya baadhi ya wachezaji wakubwa nje na ndani ya Tanzania kuweza kuvutiwa kucheza katika vilabu hivi vikubwa ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri hata katika mashindano makubwa ya CAF. Hii ni kutokana na uwekezaji ambao umefanywa. Kwa upande wa Simba ni Mohamed Gulam Dewji ambaye amewekeza vizuri na kuwalipa wachezaji na kuweza kunasa saini za nyota wakubwa wakubwa barani Afrika na nje hata ya bara la Afrika. Simba kwa sasa wanasajili wachezaji na kuwalipa vizuri. Alkadhalika kwa watani wao Yanga Sports Club, na wao kwa upande mwingine wanasajili wachezaji wazuri, na Yanga iwapo watahitaji saini ya mchezaji mkubwa wanaipata kwa sababu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba wanalipa vizuri na kutoa mshahara kwa wakati, bila kusahau kwa upande mwingine wanawafanya wachezaji kuweza kuvutiwa kwa jinsi ambavyo wameweza kujiset standard yao ya kufanya vizuri katika michuano mikubwa hapa barani Afrika. Sasa kabla ya kuendelea mbali kwenda kukutajia orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri kwa sasa ndani ya Simba na Yanga Sports Club, embu bonyeza like katika video hii kama unaipenda Simba ama kama unaipenda Yanga. Alafu sasa embu nenda eneo la comment hapo, ka comment wewe ni mshabiki wa timu gani? Je, ni Simba? Comment mimi ni mshabiki wa Simba kutokea maeneo fulani, na kama ni Yanga fanya hivyo, mimi ni mshabiki wa Yanga kutokea maeneo fulani. Na ukifanya hivyo tutakwenda kuhesabu idadi ya komenti za mashabiki wa Simba na idadi za komenti za mashabiki wa Yanga, tutajua ni timu gani ambayo kwa sasa inaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi nchini Tanzania. Kwa hiyo comment hapo ili timu yako iweze kuibuka kuwa mbingwa mwenye mashabiki wengi nchini Tanzania. Sasa tukienda kuitazama orodha ya wachezaji 10 ambao wanapokea mshahara mikubwa ndani ya Simba na Yanga kwa sasa ni kama ifuatavyo. Tukienda kuanzia nafasi ya 10 inakamatwa na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunavyoongea amefanikiwa kufunga idadi ya magoli zaidi ya 10 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kutokana na uwezo wake huu, mchezaji Moses Phiri kwa sasa analipwa kwa mwezi milioni 14. Milioni hizi 14 changanya na fedha za usajili ambazo aliweza kuzipata ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi zinamfanya kuwa mchezaji wa 10 ambaye ni tajiri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, sambamba na biashara zake anazozifanya huko nchini kwao Zambia. Ukiachana na Moses Phiri kukamata nafasi ya 10, basi nafasi ya 9 inakamatwa na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni raia wa Zambia pia. Mchezaji huyu amejiunga na klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili. Kilichomfanya kujiunga na Yanga ni fedha za usajili ambazo ameweza kuzivuna ndani ya kikosi cha Yanga, bila kusahau mshahara ambao Yanga waliweza kumwandikia, kwa sababu Yanga walikuwa wakishindana na TP Mazembe, lakini dau la Yanga pamoja na mshahara ndicho kilichomvutia Kennedy Musonda kuweza kujiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Kennedy Musonda kwa mwezi anapokea milioni 14.5, na fedha hizi zinamfanya kuishi maisha ya kitajiri kweli kweli, kwa sababu anaishi pamoja na familia yake na anaendesha majukumu yake mengine. Kwa hiyo Kennedy Musonda kwa mwezi anaingiza milioni 14, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa nafasi ya 8, mchezaji anayekamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club ni beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga Baka Varane ni raia wa Kongo. Mchezaji huyu ajiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea DC Motema Pembe, lakini mchezaji huyu mkataba wake ulikuwa ukielekea ukingoni. Kwa hiyo Simba wameamua kumwongezea mkataba ataka Simba mpaka 2025, lakini wameweza kumboreshea mshahara wake kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vikubwa ikiwamo Al Hilal Omdurman pamoja na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini zilionyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu, lakini kwa sasa mchezaji huyu anavuna milioni 17 kwa mwezi, na fedha hizi zinamfanya na kuwa mchezaji wa 8 anayelipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga na kuishi kifahari huko nchini Kongo. Lakini nafasi ya 7 kwa orodha ya mchezaji ambaye anapokea mkwanja mrefu ndani ya Simba na Yanga Sports Club ni mchezaji Yannick Bangala Litombo. Yannick Bangala Litombo ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye ni raia wa Kongo. Mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la kiungo pamoja na eneo la beki wa katikati. Kutokana na shughuli ambayo anaifanya MVP player, most valuable player, kwa maana kwamba ni mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu 2021 2022, basi kwa mwezi analipwa milioni 17, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 7 kwa orodha mchezaji ambaye analipwa vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi pamoja na Yanga Sports Club. Ukiachana na Yannick Bangala Litombo anayekamata nafasi ya 7, basi nafasi ya 6 inakamatwa na team captain John Raphael Bocco Adebayo. John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, ni mzawa huyu, lakini zama zake kwa sasa zinaelekea kuyoyoma. Lakini licha ya yote kuyafanya ndani ya ligi kuu ya NBC, basi mchezaji huyu kwa upande mwingine kwa mwezi anaingiza milioni 20, na fedha hizi zinamfanya kuwa mchezaji wa 6 anayelipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Miongoni mwa wachezaji wazao ambao wanaongoza kulipwa fedha nyingi ni John Raphael Bocco kutokana na uwezo wake ambaye ameuonyesha katika misimu tofauti tofauti alipoitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo fedha hizo zinamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji matajiri kunako ligi kuu ya NBC. John Raphael Bocco anakamata nafasi ya 6 kwa kulipwa vizuri kikosi cha Simba na Yanga akiingiza milioni 20 kwa mwezi. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 5 kwa kulipwa vizuri kunako kikosi cha Simba na Yanga ni mchezaji Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele raia wa Kongo. Mchezaji huyu alijiunga na Yanga akitokea AS Vita Club 2021 2022. Mchezaji huyu amekuwa na consistency, maana yake kwamba amekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake, kwa sababu klabu ya soka Yanga kwa sasa wanakumbana na changamoto ya mchezaji huyu kuhitajika katika baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika. Lakini kumbukwe mchezaji huyu ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga mpaka 2024. Kwa mwezi Fiston Kalala Mayele anaingiza milioni 23. Ni mchezaji ambaye amepata endorsement kutoka katika makampuni tofauti tofauti kama GSM, wamefanya matangazo na GSM, bila kusahau Tigo wamefanya tangazo na mchezaji Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo anaingiza fedha nyingi kwa mwezi, lakini mshahara anaopokea ndani ya kikosi cha Yanga ni milioni 23 kwa mwezi, na fedha hizi zinamfanya Fiston Kalala Mayele kukamata nafasi ya 5 katika orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Lakini mchezaji anayekamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club ni Super Bernard Morrison, ambapo Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wamevitumikia vilabu hivi vyote viwili, yani Simba pamoja na Yanga Sports Club katika nyakati tofauti tofauti, na amejiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili 2022 2023, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka katika mkataba wake ni kuongezewa mshahara na Yanga Sports Club. Kwa mwezi Bernard Morrison anavuna kiasi cha shilingi milioni 23, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Bernard Morrison anakwambia amekuja Tanzania kutafuta hela, kwa hiyo kutokana na kiwango chake anachokionyesha ndio hivyo anavuna milioni 23 kwa mwezi. Super Bernard Morrison, mchezaji mtukutu, licha ya utukutu wake akiwa ndani ya pitch ni kila kweli kweli, ni muuaji. Kwa hiyo kiwango chake hiki kinamfanya kuingiza milioni 23 kwa mwezi, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya 3 katika orodha ya wachezaji 10 wanaolipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Ukiachana na Bernard Morrison kukamata nafasi ya 4, nafasi ya 3 inakamatwa na Saido Ntibazonkiza, Godfather From Bujumbura. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita Simba na Yanga katika nyakati tofauti tofauti. Alijiunga na Simba akitokea Geita Gold. Miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya kujiunga na Simba pamoja na mshahara ambao Simba waliahidi kumpa. Kwa hiyo kwa mwezi, kutokana na kiwango alichokuwa nacho mchezaji huyu anaingiza kiasi cha shilingi milioni 25, na fedha hizi zinamfanya Ntibazonkiza kuwa mchezaji wa tatu anayelipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Na mchezaji huyu inavyosemekana kwamba ndiye mchezaji namba moja tajiri kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi kuu Tanzania bara kutokana na fedha ambazo alizipiga akiwa katika timu huko Ufaransa na baadhi ya vilabu tofauti tofauti alivyopitia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Saido Ntibazonkiza huko Bujumbura anaishi kifahari kweli kweli, na Saido Ntibazonkiza hapa nchini Tanzania alikadhalika anaishi vizuri, anamiliki magari ya kifahari tofauti tofauti, na kwa mwezi kutokana na kiwango chake anachocheza ama anachokionyesha uwanjani analipwa milioni 25, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya mchezaji anayelipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri basi ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wameimbwa sana katika dirisha la usajili akihusishwa kujiunga Simba na Yanga Sports Club, lakini Yanga waliweza kutengeneza ama waliweza kuachana na dila kumsajili mchezaji Stephane Aziz Ki na kuangukia mikononi mwa Yanga Sports Club. Yanga waliweza kumwekea ofa nono ya usajili, bila kusahau Yanga wameweza kumwekea fedha kubwa ya kumlipa mwisho wa mwezi, na mchezaji huyu kutokana na kiwango chake ambacho anakionyesha kwa mwezi anaingiza milioni 25. Milioni hizi 25 zinamfanya Stephane Aziz Ki kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Raia huyu wa Burkina Faso kwao huko anaishi vizuri, hata nchini Tanzania anapokuwa kambini anaishi vizuri kutokana na mkwanja ambao anauingiza unamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji matajiri katika ligi kuu ya NBC. Ukiachana na Stephane Aziz Ki kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakamatwa na Mwamba Rock from Zambia, Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, miongoni mwa wachezaji ambao wamebatizwa majina mengi kutokana na kiwango chake ambacho mchezaji huyu anakionyesha anapoitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mchezaji huyu raia wa Zambia, Mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanaingiza fedha nyingi kutokana na kiwango chake. Kwa mwezi Clatous Chota Chama Triple C anaingiza milioni 28 fedha taslim kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa sasa Chama ana ufalme wake ndani ya Simba. Tunamwona ni mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akiifanya Simba kutoka kifua mbele ama kulicheza soka safi pale wanapokuwa katika dimba la Lupaso. Kutokana na uwezo wa mchezaji huyu, basi fundi huyu Simba wamefanya kila namna kuona anabaki ndani ya kikosi hicho. Kwa sasa mchezaji huyu kwa mwezi anaingiza milioni 28, fedha ambazo zinamfanya kuwa mchezaji anayelipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Clatous Chota Chama kwa Zambia anaishi vizuri, bila kusahau kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao nchini Tanzania anamiliki magari tofauti tofauti. Ni baba wa watoto watatu. Clatous Chota Chama Triple C the Magician anatufungia orodha ya wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri ndani ya Simba na Yanga Sports Club. Kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho kinafanywa na GSM pamoja na Mohamed Dewji kuwalipa vizuri wachezaji, wewe umekipokea vipi? Hebu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unampenda Mo ama GSM. Kama GSM comment hapo, mimi ni GSM, GSM. Kama ni Mo Dewji comment mimi ni fans from Mo Dewji, fans wa Mo Dewji. Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.